Kana kwamba hicho kitendo kimefanywa na serikali au kinasapotiwa na serikali. Ni waombe waandishi wa habari muitangulize Tanzania kwanza. Siku ikiharibika Tanzania, na ninyi mtakuwa mmeharibikiwa, pamoja na wale waliowapanga kuandika mnayoyaandika. Matatizo yaliyotokea kwenye nchi nyingine yalichochewa pia na kalamu zetu. Genocide ya Rwanda mpaka wakafa watu karibu milioni 1 walianza kwa mzaa mzaa hivi. Unaweza ukawa unamchukia mtu fulani, lakini usiichukie Tanzania. Multiplying effect yake ni kubwa, na moto ukishawaka hakuna atakayeuzima. Kwa hiyo hiyo ni message tu kwenu kwamba kalamu zenu mkizitumia vizuri zitawasaidia Watanzania. Na matumaini makubwa kwamba mtakwenda kutekeleza yale majukumu ambayo mmepangiwa, na actually mmepangiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika kazi zenu. Lakini napenda niwaambie pia kwamba katika majukumu yoyote ya kazi mahali popote huwa yana lawama, na msitegemee mazuri sana, na hasa kwa nchi kama ya Tanzania ambapo kuna grupu la watu wachache ambao wao siku zote kwao ni kulalamika badala ya kutafuta solution. Kwa hiyo mkategemee hayo, lakini hayo yasiwavunje moyo. Ninyi kafanyeni kazi kwa kujua kwamba mnaitanguliza Tanzania kwanza. Na hicho ndicho kitu kikubwa, kwamba mkafanye kazi kwa uadilifu mkubwa, kwa kumtanguliza Mungu, lakini kwa kutanguliza maslahi ya nchi yetu. Nchi yetu iwe namba moja katika majukumu yetu tunayoyafanya. Na kwa sababu bahati nzuri Watanzania wengi ni wazalendo wazuri na wengi wanajituma katika majukumu yao, nina uhakika mtakwenda kufanikiwa kikamilifu.